أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Mshairi mmoja akiuzungumzia utu uzima kwenye shairi anasema, akiwa anaulilia ujana wake ambao umeshampungia mkono, umeshamwacha. Anasema bakaitu ala shababi bidam'i aini falam yughni albuka'u wala an-nahibu faya asafan asiftu ala shababi na'ahu ash-shaybu war-ra'su al-khadibu araitu min ash-shababi wa kana ghaddan kama ta'ra min al-waraq al-qadibu faya laita ash-shababa ya'udu yawma fa ukhbiruhu bima sana'a al-mashibu. Mshairi huyu anaulilia ujana, ameshakuwa kwenye hali ya utu uzima, utu uzima uliomvunja vunja kabisa. Anasema bakaitu ala shababi bidam'i aini, nimeulilia ujana kwa machozi ya macho yangu. Nimeulilia ujana kwa machozi ya macho yangu, manake nimeulilia nikatoa machozi na ulilia ujana. Falam yughni albuka'u wala nahibu, kulia kwangu hakukufaa kitu, kulia hakukufaa kitu, kwa maana hakukunirejeshea ule ujana. Nimelia basi kulia kwa kulia kwangu hakukuwa na tija yoyote juu ya kuulilia ujana. Wala nahibu, nahibu ni aina pia ya kulia, kule kulia mpaka kama vile mtu anapatwa na kwikwi, analia mpaka mithili ya mtu aliyeshikwa na kwikwi, inaitwa annahibu, aina hiyo ya uliaji. Kwa hiyo nimeulilia ujana kwa kilio cha kawaida, nimeulilia ujana kwa kilio chenye kwikwi ndani yake, hasa kwamba huenda ukanirejea ujana wangu. Faya asafan asiftu ala shababi, masikitiko makubwa, nasikitika mimi juu ya kuachwa na ujana wangu. Naahu shaibu warrasu alkhadhibu, umeliliwa ujana na uzee, mvi zimeulilia ujana, warrasu alkhadhibu, na nywele zilizopakwa hina, nywele zenye mvi pia zalia zaulilia ujana. Araitu min ashababi wa kana ghadha, nimekuwa sina chochote, umeniondoka ujana wote, na mimi nilikuwa mbichi kabisa, na ulikuwa mbichi kabisa ule ujana kwangu mimi, lakini sasa hivi sina chochote, mithili ya unavokauka linavyokauka tawi majani yake, tawi la mti linavyokuwa limekaukiwa na majani yake, ndivyo hivyo hivyo mimi nami nimeondokewa na ujana. Faya laita shababa yaudu yauma, laiti ujana ungelikuwa unarejea hata siku moja kwenye maisha. Kama una miaka 80 alafu kuna siku unarejeshewa ujana wako. Faya laita shababa yaudu yauma, natamani lau ujana ungelikuwa unarejea hata siku moja. Fa ukhbiruhu bima fa'ala almashibu, nikaupasha habari ujana jinsi ulivyonifanya uzee. Ametamani mshairi ujana urejee ili aujuze ujana ya jinsi gani uzee ulivyomuharibu.